Sijui uko wapi wewe unaangalia video hii, lakini najua haswa ni kitu gani unachokihitaji. Na kitu unachokihitaji ni mambo gani ya kufahamu kabla ya kwenda kutangaza Facebook na Instagram. Na kama hicho ndio kitu unachokihitaji, basi video hii ya leo ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba uangalie video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho video hii. Kwa sababu video hii inaweza kuwa muhimu sana kwako na itaweza kukuongoza hatua kwa hatua. Kwa sababu katika video hii ya leo nitaenda kuzungumzia mambo manne ya kuzingatia kabla ya kwenda kutangaza Facebook na Instagram. Kwa sababu mambo haya manne yataenda kukuongoza hatua kwa hatua kufahamu zaidi vitu gani vya kuzingatia kabla ya kutangaza Facebook na Instagram. Lakini kabla sijaanza kuzungumzia na wewe mambo haya manne, ningependa kwanza nijitambulishe ili upate kunielewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. So kwa majina naitwa Sam Ramadhani. Ninatarajia kuanza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata wateja mtandaoni kwa kupitia matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram. Na katika video hii ya leo tutaenda kuzungumzia mambo manne ya kuzingatia kabla ya kwenda kutangaza Facebook na Instagram. Na mambo manne ya kuzingatia kabla ya kwenda kutangaza Facebook na Instagram. Na mambo yenyewe ni kama yafuatayo. Kwa hiyo hakikisha kama uko karibu unaweza kuchukua kalamu na karatasi ili uweze kuyanoti vizuri mambo haya na yaweze kukusaidia mbeleni kwa sababu kabla ya kwenda kutangaza Facebook na Instagram. Na mambo yenyewe ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni kuelewa soko lako. Yaani kuelewa soko lako. Sema soko lako inamaanisha nini? Maana yake ni target ya audience, yani wahusika wakuu kulingana na product, bidhaa na huduma wanaotoa. Yaani bidhaa na huduma wana changamoto wanatatua katika soko. Lazima yake wa classify wa lengo wako watakuwa ni wakina nani. Umeona? Inategemea na soko, umetarget soko litakuwa ni akina nani, na ujue wako wapi na wanahitaji nini na wana changamoto gani. Na yaani hao ndo unabidi uelewe kwa sababu hao ndo watakuwa soko lako. Umeona? Sababu ukishaelewa maana yake inakuwa ni rahisi zaidi ya wewe kwenda kuwatangazia. Umeona? Kwa hiyo unaelewa soko lako. Kwa sababu katika soko, katika 100% katika soko kuna makundi matatu. Kuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni 67%. Na hii 67% maanake wanaelewa matatizo yao, hawaelewi kama wana matatizo na wala hawakutafuti. Yaani hawaelewi kama wana changamoto zao na wala hawakutafuti. Na kundi la pili pia ni 30%, wanaelewa na matatizo lakini hawakutafuti. Na kundi la tatu ni 3% ambao wao wanaelewa na matatizo na wako wametoka nje na wanakutafuta. Kwa hiyo lazima ujue ni watu gani hasa ambao waweze kuwatarget. Na ili uweze kuelewa hapo katika soko, lazima uidentify, uangalie unatakiwa kuwa mjasiriamali wa aina gani. Umeona? Kwa sababu kuna katika video iliyopita nimezungumzia katika wajasiriamali aina mbili ambao ni product centric na customer centric. Tukazungumzia customer centric ni mtu ambaye anajikita zaidi katika kuzungumzia product centric ni mtu ambaye anajikita zaidi katika kuzungumzia bidhaa na huduma anatoa. Alafu customer centric ni mtu ambaye anajikita zaidi katika kumuelewa mteja na kuelewa matatizo yake, alafu then ndo anakuja na bidhaa na huduma anatoa kwa ile kutatua changamoto ya ule mhusika. Kwa hiyo hakikisha unakuwa customer centric ili ule uwe katika nani, katika soko hilo. Kwa hiyo lazima ujue soko lako, ulielewe soko lako ni akina nani. Je, ni wanafunzi wa chuo au ni wafanyakazi wa ofisini, au ni a lot of things. Lazima uelewe, umeona, kwa ajili ya kukurahisishia soko lako ni lipi. Umeona? Na hiyo ni jambo la kwanza la kuelewa soko. Na jambo la pili la kuelewa ni ujumbe. Lazima uelewe ujumbe. Ujumbe gani utautumia kulingana na soko lako. Kwa hiyo kila soko lina ujumbe wake tofauti na soko lingine. Umeona? Kwa maana yake kama soko lako la target ya wazee, maana yake ujumbe utakaotumia lazima uendane na wale wahusika ambao ni wazee, kwa sababu wao ndo ukitumia ujumbe ule utakuunganisha na wao zaidi. Umeona? Watakuelewa kwa sababu ushatumia lugha yao na rahisi sana kwa wao kukuelewa wewe, tofauti na jinsi utakavyotumia kwa watu wengine. Sasa najua na swali najiuliza. Sasa najengaje? Na nafanyaje ya kabla kuna nini? Ya katika soko kwenda kutangaza. Kuna hatua tano za kufuata kwa ajili ya kutangaza. Na hatua ya kwanza Hatua ya kwanza kabisa unaanza na una profile, unaanza na swali, unataja tatizo la wahusika na unaanza kwa kutaja changamoto ya wahusika. Unaona? Let's say kama wewe ni mfanyikazi wa ofisini, kama wewe ni mkulima unahangaika kupata mavuno katika shamba lako, whatever, kulingana na soko lilokuwepo. Na hatua ya pili ni kujenga uaminifu. Hasa na kwenye kujenga uaminifu maanake ni kumuonesha hatua gani za kufuata kutatua ile changamoto aliyokuwa nayo. Umeona? Hatua ya kufuata kutatua changamoto yake. Na hatua nyingine, hatua ya tatu ni kumuonesha hatua ya muhimu ya kufuata kupata ofa ya kitu ambacho unataka apate. Umeona kitu gani ambacho cha muhimu zaidi ambacho anataka apate. Umeona? Kwa hiyo hatua ya nne manake umuoneshe hatua ya muhimu zaidi ya yeye kuchukua hatua ili kupata kile ambacho unataka ambao una provide kwake. Umeona? Na hatua ya mwisho na ya tano ni wewe kumuonesha hatua za kufuata, aidha kwa kumwambia kama ni simu apige simu au kama ni link. Umeona? Na of course na hiyo ndio hatua ya pili of course. Hatua ya tatu, jambo la tatu tunazungumzia ni sumaku. Sumaku au tunazungumzia chambo. Tukizungumzia chambo kwa ufupi tunamaanisha ni kitu ambacho natia katika ndoano kwa ajili ya kwenda kutegea samaki maybe. Umeona, kwa ajili ya interest, kwa ajili ya samaki ambao wale wakienda kuuza wajikuta wamenasa. Hasa katika entrepreneur, manake chambo manake unamgia ni kitu ambao una offer, kitu cha free, kitu cha bure ambao unampatia yule mhusika kwa ajili kwa hatua ya awali ya yeye kutatua changamoto yake kabla ya wewe kuja kumtangazia bidhaa na huduma anatoa. Unaona? Yaani ni hatua ya awali ambayo unamfundisha hatua ya awali ya yeye kutatua changamoto yake kabla ya kuja na bidhaa na huduma anatoa. Na chambo ziko za aina nyingi kutegemea na soko lilokuwepo. Sababu unaweza kawa ushauri wa bure, nao kama mafunzo ya bure ya video kama hiyo inaangalia sasa hivi, au audio, au mafunzo kupitia labda WhatsApp group, ebook, yani whatever, umeona, kulingana na soko lako. Umeona? Ndio natumia sasa. Najua na swali hili. Sasa natumiaje chambo kujenga uaminifu? Sasa ndo tutarudi kule kule. Sasa kwenye kutumia chambo kujenga uaminifu manake ni unatakiwa ujitambue wewe ni mjasiriamali wa aina gani. Sababu kuna makundi mawili ya wajasiriamali, aina mbili za wajasiriamali, na tulishazungumzia katika video zilizopita ambayo ni customer centric na product centric. Product centric inajikita na bidhaa na huduma, na customer centric maana yake inajikita katika kumuelewa mteja na kuelewa changamoto yake. Sasa maana yake ili kujenga uaminifu inabidi wewe uwe customer centric, umuelewe mteja na uelewe changamoto yake, alafu nenda uje na solution ya kumuelekeza ya kutatua changamoto yake. Unaona? Kwa hiyo ndio hatua ya tatu. Umeona? Hilo ndio jambo la tatu. Na jambo la mwisho nazungumzia ni mechanism. Mechanism ni nini? Mechanism ninachozungumzia hapa maanake ni bidhaa au huduma gani ambayo utampatia yule mhusika wako baada ya kufanya hizi posts zingine zote. Yaani bidhaa au huduma gani ambayo utajia kumpatia kwa ajili ya yeye kutatua changamoto yake. Umeona? Yaani lazima kuelewe bidhaa au huduma gani itatumika kwa ajili ya kutatua changamoto yake. Umeona? Kwa sababu huwezi kufocus, lazima na uelewe inatatuaje changamoto yake. Umeona? Kwa hiyo lazima kiwe clear bidhaa au huduma itakayotumika kwa ajili ya kutatua changamoto yake. Ni bidhaa gani itatumika kwa ajili ya kuhakikisha inatatua changamoto yake. Na huwezi tu kuja na the same product and product, lazima nani analyze na uangalie kama inafanya kazi. Kama inafanya kazi, maana ukishafanya test na inakubalika na watu wana benefit na hiyo, alafu then una come back na yenyewe kwa ajili ya kuja kuitest na kuifanyia kazi. Kwa hiyo lazima tayari ushakuja na kitu ambacho ushakiprove. Umeona? Kwa hiyo ndo hayo na hayo ndo mambo manne ya kuzingatia kabla ya kuja kutangaza Facebook na Instagram. Kwa kusummarize, tumezungumzia mambo manne ya kuzingatia, na jambo la kwanza tukazungumzia soko. Jambo la kwanza tukazungumzia soko. Jambo la pili tukaja tukazungumzia kuelewa sumaku utakayotumia au chambo utakayotumia kuconnect na wateja wako.
Na kabla ya kwenda kutangaza. Na jambo la tatu tukaja tukazungumzia ujumbe utakaotumia kwa ajili ya kuconnect na soko lako. Umeona? Na jambo la nne na la mwisho tukaja tukazungumzia ni bidhaa au huduma gani utakayotumia, yaani mechanism itakayotumika kwa ajili ya kutatua changamoto yake. Yaani lazima utambue kabisa kabla ya kwenda ku advertise, uhakikishe ni bidhaa au huduma gani itatumika kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto ya ule mhusika ambao unataka kwenda kumtangazia nani namna ya kutatua changamoto yake. Kwa hiyo na hayo yalikuwa mambo manne. So I hope kama umefaidika na video hii ya leo, naomba comment na utuambie hapa chini kitu gani hasa ambacho umefaidika kupitia video hii ya leo, na nikitamani video zingine zijazo tuzungumzie kitu gani hasa ambacho kitakuwa interest kwako na uweze kubenefit nacho, uweze kufaidika nacho. Nikisema kubenefit inamaanisha kufaidika nacho. So hakikisha una comment na kusubscribe katika channel yetu kwa kubofya alama ya kengele. Uwe miongoni mwa watu wa kwanza kufaidika wa kupata taarifa endapo tutakuwa tuna release video zingine zijazo kama hizi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo na usikose kuangalia video zingine zijazo. So, peace.